Kapteni Fantastic, kapteni namba 2 wa Young Africans Dickson Job anaelezea juu ya usajili ambao unaendelea pale maeneo Jangwani, na kikubwa zaidi amezungumzia juu ya wachezaji wapya ambao wamesajiliwa ndani ya kikosi cha Young Africans na of course changamoto ambayo itakwenda kuwepo kwa upande wa wachezaji kwa wachezaji msimu ujao. Yeye binafsi anaamini ya kwamba ili timu iweze kufanya vizuri lazima kuwepo na changamoto, na changamoto zinaanzia kwa wachezaji wenyewe kwa wenyewe kuwa katika hali ya kuchallengeana, yani hali ya kupeana changamoto. Of course timu inapokuwa na wachezaji wenye uwezo mkubwa wanaofanana na namba, upatikanaji wa namba unakuwa ni mgumu, basi kuna uwezekano mkubwa wa timu hiyo kufanya vizuri kwa wakati wote, kwa maana ya kwamba kila mmoja anaipigania timu kuhakikisha anafanya vizuri, kuhakikisha ana fight kweli kweli. Huyu ni Dickson Job, mmoja kati ya wachezaji ambao of course wana uwezo mkubwa wa kukaba, wana uwezo mkubwa wa kuzuia, lakini pia wana uwezo mkubwa wa kushambulia. Ni beki wa kisasa kweli kweli, ni modern back, ni modern back kama anavyokuambia, ni mchezaji ambaye amejithibitishia hilo akiwa Serengeti Boys, akiwa Mtibwa Sugar, lakini pia akiwa ndani ya kikosi cha Young Africans. Tunatambua na tumeshuhudia uwezo wake, na ni mmoja kati ya wachezaji ambao pia ameeleza kwamba usajili wa Clatous Chota Chama ni mmoja kati ya usajili muhimu, kwani anaamini kwamba Chama ni mchezaji mkubwa, Chama ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa na ni mchezaji ambaye amethibitisha na ameonyesha makubwa katika soka hili la Afrika. Of course akielezea juu ya sifa alionayo Clatous Chota Chama, yeye unaweza kumpa pasi mbovu akakurudishia pasi nzuri. Hizo ndio sifa za Clatous Chota Chama JR anazielezea hapa Dickson Job. Lakini pia tunazungumzia juu ya usajili mwingine ambao umefanywa na klabu ya Young Africans kumshusha Prince Mpumelelo Dube, akieleza kwamba Prince Dube atakwenda kuongeza pressure, atakwenda kuongeza thamani katika eneo lile la washambuliaji ndani ya kikosi hicho, kwani tayari kama kwenye swala la upatikanaji wa watu ambao watakuwa wanapika mipira ama watu ambao watakuwa wanatengeneza nafasi, Stephen Aziz Ki anatosha, Chama Clatous anatosha, lakini pia Pacome Zouzoua pia naye anatosha kutengeneza nafasi kwa Prince Mpumelelo Dube, lakini pia ipo Clement Mzize.